Karibu sana katika tafakari ya siku hii ya leo. Hii ni Mobile Church, saa ya ufahamu na maarifa, na siku hii ya leo tutakwenda kuangalia kanuni 5 za uokovu. Maandiko ya somo langu siku hii ya leo yanatoka katika kile kitabu cha Marko ile sura 16 na mstari wa 16. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Wokovu ni kitu cha muhimu sana na cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu alipopoteza tumaini, alipopoteza mwelekeo, dhambi ikaingia duniani, dhambi ikatenda kazi na kuleta mauti, ndipo Mungu akaleta njia ya uokovu kupitia jina la Yesu Kristo. Na maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo baada ya kuisikia Injili, mahubiri yenye kweli ya Mungu, na wewe ukaisoma Biblia na kuelewa kwamba unahitaji toba, na maana nzuri ya toba ni kugeuka baada ya kujua kwamba wewe umekuwa uovuni. Geuka kutoka katika uovu, amini, na baada ya kuamini sasa utubu. Hapo ndipo tunasema hiyo ni hatua ya kwanza muhimu sana kwako kuuendea wokovu. Toba ni ya muhimu sana. Hatua ya pili baada ya toba ni kukubali kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Na ubatizo wa maji mengi katika hii hatua ya pili ni ya muhimu sana kwa sababu inakusaidia wewe kuzika utu wa kale na kuvaa utu mpya wenye namna ya Kristo Yesu, ambao sasa inakupa kushinda nguvu za giza, inakupa kushinda roho za dhambi, na wewe unakuwa huru kabisa mbali na kila kazi mbaya ya giza. Biblia katika Rumi sura ya 6 na mstari wa 4 anasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Mtu ambaye hajabatizwa ubatizo wa maji mengi, manake nini? Hajazika utu wa kale. Kwa hiyo kushinda dhambi ni ngumu sana. Na jambo la pili, anapoteza haki yote. Kumbuka katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 3 kianzia mstari wa 14 hadi wa 17, Kristo Yesu anapokwenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji alimwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hiyo mtu ambaye anasema ameokoka lakini hajabatizwa ubatizo wa maji mengi anakosa haki yote, maombi yake yanakosa kibali, na huyu mtu anakosa nguvu ya kuishinda dhambi, kwa kuwa utu wa ndani unafanya kazi ndani yake. Kwa hiyo anapobatizwa anavua utu wa kale, anavaa utu mpya wenye namna Kristo Yesu. Hatua ya tatu katika wokovu halisi ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ujazo wa Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa sababu utakusaidia wewe kuwa na nguvu na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kuwa Roho Mtakatifu atakuongoza na atakupa nguvu. Naomba unisikilize kwa makini, hili ni andiko muhimu sana kwa kuwa ndipo msingi wetu wa huduma Mobile Church unapojengwa. Matendo ya Mitume ile sura ya 1 na mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu atakupa nguvu na mamlaka. Andiko hili ni la muhimu sana. Soma hii message vizuri, kila kitu nimekuandikia hapo, ukisome, ukitafakari, usikilize na uwe mtendaji. Kwa hiyo hii hatua ya tatu ni ya muhimu sana kwako. Hatua ya nne ni wewe kukubali sasa kukaa katika neno, kujifunza neno la Mungu kila itwapo leo. Na ukikaa katika neno, ndipo sasa Kristo Yesu anaweza kudhihirika katika maisha yako akikupa direction, maelekezo, nini ufanye na nini usifanye. Katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kumbuka siku hii ya leo nazungumza kwa habari ya mambo makuu Matano ya uokovu halisi. Ukiyakosa haya, uokovu wako utakuwa umelegalega, utakuwa ni mtu wa tendereza. Leo umesimama, kesho umeanguka. Leo uko hapa, kesho kutwa uko pale, na ni rahisi sana wewe kusombwa na imani potovu. Kwa hiyo hii hatua ya nne ya kukaa kwenye neno ni ya muhimu sana, kwa kuwa itakusaidia wewe uweze kumwona Kristo Yesu kwa kina na kwa mapana. Ukijifunza kupitia baba kiroho katika kanisa la mahali, ukijifunza kupitia neno la Mungu, na sasa utakuwa na unaweza kuongozwa vizuri kupitia neno la Mungu. Hatua yetu ya tano na ya mwisho ni wewe sasa kukubali kutumika. Baada ya kuokoka, umeitwa uingie kutumika, kuenenda ulimwenguni, kuhubiria, kushuhudia watu wengine ili nao waweze kumjua Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katika kile kitabu cha Marko ile sura ya 16 na mstari wa 15, Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Wewe uliokoka, huu ni wajibu wako. Usiposhuhudia Injili, manake sasa utashuhudiwa wewe. Lakini unaposhuhudia sasa ndipo Mungu anadhihirika, anajua kwamba wewe ni mtoto wake na unapewa sapoti kubwa sana. Nikusii leo, anza kuanzia sasa kushuhudia na kuhubiri Injili. Kushuhudia Injili ni rahisi sana. Waambie watu ulikuwaje kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka nini kilitokea. Wape ushuhuda wa maisha yako, na ndipo Mungu ataonekana katika maisha yako. Nayo mengi sana ya kukueleza, lakini kwa neema ya Mungu nimekuandikia katika message hiyo. Soma kwa kutafakari na washirikishe watu wengine nao waweze kujua wokovu halisi katika Kristo Yesu. Na kama ungependa kuokoka siku hii ya leo ili ukue katika kujua wokovu halisi, tuko tayari kukuhudumia. Fungua simu yako eneo la message, andika neno kuokoka, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820. Utaweza kuupokea wokovu halisi na utajifunza na utakuwa mtu bora na mwenye ushindi. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo hadi tutakapokutana tena wakati mwingine. Bye bye.
Put those hands together. Here we go. Aga m eburu hallelujah.
Mobile Church, kanisa linalotembea chini ya mpako wa mafuta wa Bwana Mchungaji Adam Kiwia, wanao uwezo wa kukufikia popote ulipo ulimwenguni kwa neno lililo hai, maombi na kwa maombezi kila siku kupitia Sopra School of Prayer, Luka 11:1. Ni uamsho mkuu Tanzania yote, kiroho, kiuchumi, kielimu na uongozi pia. Mobile Church na mikesha mikubwa kila Ijumaa kwa njia ya mtandao. Tembea na nguvu za Mungu popote ulipo ulimwenguni, na ili kujiunga nao tuma neno pamoja kwenda nambari 0755 700 820 kwa watu wote. Mobile Church, maombi silaha tosha, hirizi mzigo.
Omemma. Hey! Otu aka Chineke m si atọ m.